Ebana, mambo vipi? Mi naitwa SQ the King of Information. Karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Info Media. Watu wengi wanasema Harmonize anapenda wazee eti kisa kampenda Kajala ambaye pia ana umri mkubwa tofauti na Harmonize. Harmonize anachukua nafasi ya ex wake, yaani bi mkubwa Sarahmichelloti. Baada ya kuachana naye, sasa pengo linazibwa na actress Kajala Masanja. Harmonize alimtambulisha rasmi mkongwe huyo wa Bongo Movie actress Kajala Masanja kama mpenzi wake mpya baada ya kuachana na Sarahmichelloti miezi kadhaa. Sarah aliachika katika ndoa yake Novemba 2020 akituhumiwa na Harmonize kutokumheshimu. Kuachana kulikuja baada ya Harmonize kufungua simu ya Sarah na kukuta mambo ya siri yanayohusu Sarah pamoja na mpenzi wake wa siri. Ingawa watu wanasema kampenda mzee, lakini Harmonize kachukua nafasi hiyo ili kuziba pengo la Sarah. Mwimbaji huyo Harmonize mwenye umri wa miaka 30 alimtambulisha Kajala kama mpenzi wake mpya mnamo Ijumaa ya tarehe 12 na wakachapisha picha zao kwenye mitandao ya kijamii wakiwa pamoja kama jinsi unavyowaona. Msanii huyo Harmonize inasemekana ana ustadi mkubwa sana wa kuchumbia waigizaji wakubwa wakubwa tu, yaani wenye umri mkubwa. Maana pia alishawahi kuwa na Jacqueline Wolper ambaye naye alikuwa na umri mkubwa kwake. Aliachana na Wolper mnamo 2017 na baada ya hapo aliunga tena juu ya Sarah, napo tena kaachana naye. Sasa yuko kwa Kajala ambaye naye pia ana umri mkubwa. Je, una maoni gani au una ushauri gani kwa Harmonize kuwa anachukua wanawake wanaomzidi umri? Niachie ujumbe wako hapo chini na nitausoma.